Tuanzie sasa pale mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Simba wametambulisha majembe yao mawili jana, wote wakiwa wanatoka JKT Tanzania. Wilson Edwin Nangu beki wa kati na golikipa Yakub Suleiman. Hawa ni wachezaji wawili ambao wametambulishwa jana kukamilisha idadi ya wachezaji ambao wamewasajili. Though sioni kama itakuwa inaishia hapo, bila shaka watakuwa na watakwenda kuongeza wengine bila shaka, kwa sababu bado hawajasema. Lakini hawa wachezaji wawili, kwanza kwa ukubwa wake, tutazame safari zao mpaka kufika hapa na kuhitajika na Simba, na je, ni machaguo sahihi? Tutatupitisha vizuri sana. Tuanze na kitasa Wilson Edwin Nangu.
Sasa unajua shida ni huko alikoenda. Nangu sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri tangu akiwa ligi ya Championship. Ni mmoja ya wachezaji ambao walikuwa na uwezo mzuri by the way, lakini pia alipokuja kujiunga na JKT Tanzania pia ameonyesha uwezo mzuri. Lakini huko anakokwenda sasa ndio sehemu ambayo mimi kwangu naiona ni changamoto. Nafikiri pia Simba hawapo tayari kwa ajili ya kwenda kugombania ubingwa wa ligi kuu au kurejesha ubingwa ambao wameuleta.
Sawa. Kabla hujafika huko, watu wanatamani kumjua Nangu vizuri. Zuri, wewe umekuwa kwenye championship.
Ni aina ya wachezaji ambao ni wazuri kuchezea mpira, kwa maana kama utaamua kucheza mpira wa kupossess ni mzuri kwenye kupiga pass. Ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kumsoma mpinzani, kwa maana kuwa na kujua mpinzani anacheza vipi na anacheza amkabili vipi. Kuna ile kumjua mpinzani kimbinu, kiufundi na kimbinu jinsi ambavyo mwalimu anawatuma mcheze, lakini kuna ile kumjua mpinzani wako kiufundi kwamba mimi leo namkaba labda mtu kama Mayele kwa mfano. Je, Mayele ana attribute za aina gani? Ni mkabili vipi Mayele? Na leo nakabala labda na mtu kama Clement Mzize, ana attribute zivi gani? Ni mkabili vipi? Ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kumpima mpinzani, lakini pia uwezo mzuri wa kupiga pasi ni moja ya vitu ambavyo amejaliwa kuwa navyo. Sasa issue atakuja au anakokwenda ataenda kuofa nini ni swali lingine la kusubiri na kuona, lakini kwenye timu ambazo amecheza ni hivyo, ni vitu ambavyo nimeona akivifanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Sasa ukumbuke madaraja ya timu ambazo amecheza, alikuwa anacheza TMA Arusha pale kwenye ligi daraja la kwanza Championship msimu wa mwaka juzi amecheza pale Championship, huwezi kuifanisha na ligi kuu. Akaja ligi kuu akacheza akiwa na JKT Tanzania. Ameimprove kwa kiasi kikubwa sana chini ya kocha Ahmad Ali. Kwa kiasi kikubwa sana ameonyesha uwezo mzuri mpaka anajumuisha kwenye timu ya taifa, ni kwa sababu ya uwezo ambao amekuja kuonesha pale kwenye